God love his people because of grace knowledge. They suffered themselves. I send my prophet. He will deliver them. He will make them free from the power of Satan unto God. You are watching Embassy TV.
Wow, karibu sana mtazamaji popote ulipo katika ibada hii maalum ambayo Mungu amenipa nizungumze na wewe siku ya leo in the name of Jesus. Popote ulipo ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, uwe Amerika, uwe Cuba, Yugoslavia, Ethiopia, Sweden, Switzerland, popote ulipo, wherever you are, karibu sana katika ibada hii maalum ambayo Mungu atakwenda kubadilisha jambo jipya katika maisha yako in the name of Jesus. Let us pray. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema yako katika ibada ya leo in the name of Jesus. Ninaomba kila atakayeangalia ibada hii ukamguse, kila atakayeangalia ibada hii ukamponye, kwa sababu umeniambia niandae ibada hii maalum kwa ajili yake, na Mungu wa mbinguni ukafanya jambo jipya katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Amen. Asante sana, naamini kabisa kwamba tuko pamoja katika ibada hii, na leo moja kwa moja nitakuwa sina maneno mengi. Nitakuwa na kitu kizuri cha kuwa ambacho kitakwenda kubadilisha history ya maisha yako. Jina langu mimi ni Prophet IPM, Senior Prophet wa huduma ya Embassy of God for All Nations iliyopo Tanzania, Dar es Salaam, Mbezi Beach, Mbuyuni. So tuko hapo, tunakukaribisha sana ili uweze kuungana na sisi tuweze kumwabudu Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu na uwezo wote, na Mungu anayezungumza kila siku na watu wake. In Jesus name, amen. Karibu sana katika ibada hii ambayo ni special kwako, ambayo itakwenda kubadilisha maisha yako. Na message yangu ya leo inasema, especially kwa kile ambacho Mungu ametueleza 2017 kuwa ni mwaka wa kutoka na kubadilishwa jina jipya. Mwaka wa kutoka na kubadilishwa jina jipya. Inawezekana majina mengi umepewa, inawezekana umeshindwa kutoka pale ambapo unatamani kutoka, uko pale pale, uko Marekani lakini hakuna future, uko Sweden, uko Switzerland au Yugoslavia, Cuba, Italy, Japan, wherever you are, lakini hakuna ambacho kinaenda, hakuna ambacho unafanya kinafanikiwa. Wenzao wanakwenda Ulaya wanafanikiwa, wanafanya vitu vikubwa, lakini wewe uko pale pale, hakuna ambacho unafanya. Leo kwa neno hili ambalo nitakwenda kuzungumza na wewe, your life you will never be the same again in the name of Jesus. So kwa nini Mungu ametupa oda kwamba mwaka huu ni mwaka wa kutoka? Huwezi ukafanya movement yoyote kama umefungwa, na jambo lolote ambalo limefungwa haliwezi kuendelea mbele. Na ndio maana Mungu ametupa message hii kwa sababu anajua watu wake wamehangaika, watu wake wameteseka, watu wake wamelia vya kutosha, wanajifungia ndani, wanalia kwa uchungu, wameshindwa kuolewa, wameshindwa kuoa, wameshindwa kuzaa, wameshindwa kupata watoto, wameshindwa kupata kazi. Na kwa sababu hiyo Mungu anasema 2017 ni mwaka ambao ametupa sisi ili uweze kufunguliwa. Na niko hapa kwa ajili yako wewe ili uweze kufunguliwa 2017, utoke uwe huru in the name of Jesus. Kwa nini? Mungu anaelewa. Ibrahim alikuwa amefungwa. Ibrahim alikuwa amefungwa, alikuwa hawezi kufanya movement. Ibrahim alikuwa amefungwa, haelewi afanye nini, lakini aliridhika na yale maisha aliyokuwa nayo. Lakini Mungu kuna sehemu ambayo anataka kufikisha wewe, ambayo yeye Mungu ameridhika, sio wewe umeridhika. Kuna mwingine akiwa na gari, akiwa na house au watoto, biashara na kazi fulani, anakula, anashiba, anaona kwamba ametosheka, lakini bado kuna sehemu ambayo Mungu yeye mwenyewe anataka akufikishe. Na ndio leo nataka nikuseme na wewe, na Mungu atakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako in the name of Jesus. Sasa Ibrahim aliposikia sauti ya Mungu, Mungu alipomwambia Ibrahim toka, Mungu alimwambia Ibrahim toka, na Ibrahim alipotii sauti ya Mungu toka, maisha ya Ibrahim yalikwenda kubadilika, na dunia nzima, dini zote, makabila yote wanazungumza baraka za Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahimu toka. 2017 ni mwaka wako wa kutoka. Hakuna kukaa ndani, hakuna kukaa ndani unalia, hakuna kuzubaazubaa. Huu ni mwaka wa kutoka. Toka kafanye biashara, toka kaanzishe mitaji, kaanzishe makampuni, chochote kile, ili mradi utoke.
in the name of Jesus. Lakini huwezi ukatoka kama umefungwa, na ndio maana niko hapa ili niweze kukufungua right now in the name of Jesus Christ. Sasa naenda kusoma moja kwa moja neno, alafu tutakuwa pamoja. Unaweza ukafungua Biblia yako katika kitabu cha Kutoka. Unaweza ukafungua Biblia yako, wewe unaifuatilia ibada hii, naomba ufungue Biblia yako naifuatilia ibada hii, kitabu cha Kutoka sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza. Unafungua Biblia yako kitabu cha Kutoka, Exodus sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanaonekana dhahiri katika maisha yetu kwamba tunapofungwa tunashindwa hata kumtumikia Mungu wetu. Unashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu umefungwa. Unaenda kanisani, katika sherehe mbalimbali, katika shughuli mbalimbali, katika hafla mbalimbali, unashindwa kumtumikia Mungu. Unasikia kuna jamani, kuna watoto yatima wanatakiwa kusaidiwa, lakini unashindwa hata kutoa pesa kwa sababu umefungwa. Kumsaidia yatima ni kumtumikia Mungu. Unakuta kanisani labda hakuna spika au kuna mchango fulani au kuna ujenzi au sehemu fulani maafa yametokea, unashindwa kutoa support kwa sababu gani? Umefungwa. Lakini leo nitakapokuombea right now in the name of Jesus, Mungu atakwenda kukufungua, utatoka, utamtumikia Mungu wako in Jesus name, amen. Sasa hapa Mungu anasema kwamba Bwana akamwambia Musa, Musa hayupo, mimi nimeambiwa na Bwana kwako 2017 ni mwaka wako wa kufunguliwa, wa kuruhusiwa, uwe huru, uende popote utakalolifanya lazima litafanikiwa. Sasa Mungu anasema wape ruhusa ili wapate kunitumikia. Tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura. Mungu anamwambia, kamwambie Farao, mimi nasema wape watu wangu ruksa, na kama watakataa, basi mimi nitaanza kuwapa adhabu moja baada ya nyingine. 2017, yeyote atakayekataa ili usiweze kuruhusiwa, Mungu ameshasema. Mungu anaposema yes, hakuna mtu akusema no. When God say yes, no one can say no. Mungu anaposema ndio, huu ni wakati wangu sasa, watu wangu wawe huru, watu wangu wafunguliwe, which means hakuna mtu anayeweza kugoma. Hakuna mtu anaweza kusema no, hawafunguliwi. 2017 hakuna kulia tena. Na kuona unalia sana, ninakuona una huzuni sana, ninakuona una masikitiko sana, ninakuona umejaribu kufanya mambo mengi yamekataa. I promise you, your life you will never be the same again in the name of Jesus, kwa sababu message hii nimekuandalia wewe special. Ibada hii nimeiandaa special kwa ajili yako wewe, na Mungu wa mbinguni akutende mema katika jina la Yesu. Kabla ya mwezi wa 3, wengine kabla ya mwezi wa 4, wengine kabla ya mwezi wa 5, wengine kabla ya mwezi wa 6, iko miujiza mingi itamiminika kwako, na ipokea hiyo miujiza iwe juu yako right now in the mighty name of Jesus, kwa sababu neno la Mungu ni kweli na ni uzima wa milele. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni faraja kwetu, litakwenda kuwa faraja kwako katika kila area ya maisha yako in the name of Jesus. So Mungu hapa anamwambia Musa, Musa, kawaambie wawaachie watu wangu wawe huru. Kwa hiyo unapoingizwa jela, unapokuwa kwenye kifungo, maana yake unashindwa kufanya maendeleo kwa sababu upo kwenye kifungo. Ni mpaka Mungu achague watu. Ngoja nikwambie kitu. Mungu hawezi kuja moja kwa moja hapo, na ndio maana nimekuja mimi moja kwa moja ili niweze kusema neno kwako. Angalia wana wa Israeli wameteseka, lakini Mungu hakwenda moja kwa moja direct kwa wana wa Israeli. Mungu alimtuma Musa. Na ndio maana kuna watu huwa wananipigia simu kutoka nje, wengine kutoka Sweden, Marekani, Cuba, nchi mbalimbali, Japani, Italy, sehemu mbalimbali wananipigia simu. Ananiambia, Prophet, pray for us. Mimi siwezi kuombea kwenye simu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi naweza kufikia. Naweza kuja kwako au wewe unaweza kuja kwangu. Kwa hiyo unatakiwa kuchagua mambo mawili, niende kwa prophet au prophet aje kwangu. Na huu ni mwaka wa kutoka. Kwa nitatoka sana kwenda sehemu mbalimbali, kwenda nchi mbalimbali kuhakikisha kwamba maisha yako yanafunguliwa, maisha yako yanakuwa huru. Musa, Mungu alipomwambia nenda kwa Farao, nimesikia kilio cha watoto wangu, Musa hakuwapigia simu. Musa hakutuma ujumbe, hakuandika. Zamani kulikuwa na barua, hakuandika barua ampelekee Farao. Musa alienda yeye mwenyewe kwa Farao. Kwa hiyo ni lazima mimi nije kwako au wewe uje kwangu nikuhudumie. Mimi Mungu amenipa neema na amenipa roho ya kujishusha.
Amenipa neema, amenipa roho ya kujishusha. Na alipokuwa ananitokea ananipa order ya kupreach the gospel, alikuwa ananieleza kwamba jishushe, uwe na roho ya unyenyekevu. Watu wakihitaji wahudumie, wasikilize. Na ndio maana niko tayari kusafiri kwa sababu yako. Ukiwa Kenya nitakuja, ukiwa Uganda nitakuja, ukiwa Malawi nitakuja, ukiwa South Africa nitakuja. Popote ulipo mimi nitakuja tu, wala usijali, usiseme kwamba prophet itakuwaje, nawezaje kumuona. Mimi niko tayari kuonana na mtu yeyote ambaye anataka huduma yangu, kwa sababu Mungu ameniambia niwahudumie ninyi. So Mungu anasema hapa, akamtuma Musa akamwambia, nimesikia kilio cha watoto wangu, nenda kwa Farao kamwambie awaweke wawe huru. Na kwa sababu gani wawe huru? Kwa sababu wamesikia kwamba wana wa Israeli wanateseka. Na kwa sababu wana wa Israeli wanateseka, Mungu akasema no, hawawezi kuendelea kuteseka. Umeteseka miaka mwaka 2000, mwaka 2011, 12, 13, 14, 15, 16. Inatosha. Enough is enough. Inatosha. 2017 sio mwaka wa kuteseka, sio mwaka wa kuhangaika, sio mwaka wa kulia, sio mwaka wa uchungu. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako in the name of Jesus. Kwa sababu hiyo basi, kwa kuwa huu ni mwaka wa kutoka, viko vizuizi vingi sana ambavyo shetani anavifanya ili kuweza kuzuia wewe usipige hatua. Na kutoka huku kuna competition kubwa sana. Wako watu watainuka kuzuia wewe usitoke kutoka katika kila jambo la maisha yako, wanazuia usitoke. Lakini Mungu anaposema ni mwaka wa kutoka, basi huu ni mwaka wa kutoka. Mungu wa mbinguni akubariki kwa message hii. Naamini kuwa utakuwa umebarikiwa sana na utakuwa umeelewa nini ambacho mimi nakizungumza kwako. In Jesus name, amen. So muda huu funika Biblia yako. Nataka niende nikuombee sasa hivi. Nataka kwenda kukuombea popote ulipo, uwe ndani ya Tanzania, uwe nje ya Tanzania, ili mradi unaangalia ibada hii. Nataka nikuombee. Mimi ninaamini mkono wa Mungu sio mfupi, unaweza ukafika in the name of Jesus. Na kuombea ili Mungu arahisishe hayo mambo, na Mungu wa mbinguni atakwenda kufanya kitu katika maisha yako, sababu ninaona watu wengi sana wakihangaika, naona watu wengi wakikosa jibu, naona watu wengi wakiwa hoi kabisa, lakini Mungu anakwenda kuinua hapo ulipo in the name of Jesus. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea huyu mtazamaji aliyeangalia ibada hii in the mighty name of Jesus. Mungu wa mbinguni ashushe nguvu hapo ulipo katika hiyo screen au simu unayoangalia. Mungu wa mbinguni aweke uwezo wake katika mwili wako. Shika unapoumwa, shika unapoumwa, shika unapoumwa. Huu mkono, kama jinsi Mungu anavyosema, mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Na mimi natamka uzima kwako in the name of Jesus Christ. Upako Baba alionipa, uwezo Mungu alionipa, mamlaka Mungu alionipa, Mungu wa mbinguni akutende mema sasa hivi. Kama huwezi kusimama, simama right now in the name of Jesus na anza kutembea. Kama ulikuwa unaumwa tumbo, gusa hilo tumbo, litakuwa limepona. Kama ulikuwa unaumwa macho, hayo macho kuanzia sasa yatakuwa mazima. Kama ulikuwa unaumwa miguu, hiyo miguu kuanzia sasa ni mizima. Kama ulikuwa huna pesa, kuanzia leo Mungu atafungua milango yako ya fedha. Kama ulikuwa una kazi, pokea kazi right now in the name of Jesus. Lolote lilokuwa nakusumbua, kama watoto wako walikuwa hawaelewi, wanavuta bange, wanavuta cocaine, right now kwa uwezo wa Mungu, Mungu astopishe hicho kitu. Kama ulikuwa na kesi, kuna watu wanataka kulazimisha urudi Afrika, right now in the name of Jesus, pokea kibali hiko. Right now pokea kibali hiko. Pokea fedha in the name of Jesus. Pokea uhuru, pokea kibali, pokea utukufu, pokea grace in the name of Jesus. Ninaombea familia yako iliyoko Afrika, Mungu akawabariki, Mungu akawafanikishe. Naombea watu walioko Tanzania na bara la Afrika, Mungu awafanikishe, Mungu awabariki, Mungu awatende mema katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. So ninaamini kabisa Mungu wa mbinguni ametenda jambo katika maisha yako. Ukiamini kabisa Mungu amefanya kitu katika maisha yako. Kama nilivyokuambia, huduma hii ipo kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali, na kwa sababu hiyo basi nakuomba wewe ambaye umeangalia ibada hii mwanzo mpaka mwisho uweze kufanya tendo la imani la kuchangia huduma hii ili uweze kusonga mbele, ili tuweze kwenda mbali kwa kutoa sadaka yako kupitia namba ya simu hiyo inayopita hapo. Kuna watu wako nje wanasema nawezaje kutuma sadaka yangu? Unaweza kutuma sadaka yako kwa sababu tunafanya vitu vingi sana katika huduma hii. Kama jinsi tunavyofahamu, hakuna shirika linaloweza kwenda bila fedha. Kwa hiyo tunahitaji fedha yako ili fedha yako hiyo iweze kusapoti kazi ya Mungu. Tuna vipindi vingi ambavyo vipindi hivyo tunalipa pesa nyingi sana. Tuna kipindi Star TV, tuna kipindi Channel 10, lakini pia katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo vipindi vyote hivi tunalipa pesa nyingi sana, ambayo pesa hiyo siwezi kuitoa mimi peke yangu, ni lazima nikushirikishe na wewe pia uweze kuchangia.
Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana na atakutenda mema utakapotuma sadaka hiyo. Basi kuna wale ambao wako nje ya nchi, unaweza ukatuma kwa Western Union kupitia jina la Prophet IPM, ambalo utalipata katika namba hiyo ya simu hapo, na Mungu wa mbinguni hatakuacha hivi hivi, anakutoa. Uwezo ukatoa alafu usipate. Unapotoa, unaposapoti kazi ya Mungu, wako watu wengi wanatamani huduma ya Prophet IPM isonge mbele, dunia nzima iweze kuelewa. Basi sapoti kazi ya Mungu na Mungu wa mbinguni atakubariki. In Jesus name, amen. Naomba ushare pia video hii kwa ndugu jamaa na marafiki katika groups, na Mungu wa mbinguni atakubariki. In Jesus name, amen. Asante.